Dad alikuwa anaambia mathe awachane na mimi since nimepata disability, waende wakae ushago. So mathe
Waende wakae ushago bila wewe na the rest of your siblings, wakae wao peke yao, wewe wakuachanishe.
Unajua alikuwa anaona vile nilipata disability ni kama disability yangu ilikuwa like a curse. Unfortunately, after kupata ajali, baba yangu alitoroka akachukua beshte ya mathe. So nilikuwa na life ngumu sana. Disability wanaona ni kama ni curse. So hata nikienda ushago wananitenga, unapata chakula imeletwa imewekwa side moja, wengine wako side ingine. Ikifika saa ya kulala unaambiwa uende ulale huko, wengine walale huko. After dad left, tuna survive tu through hand to mouth. Unapata sis anaenda anatafuta, akipata tunakula, nikitoka nitafute tunakula. So mwenye atapata tutakula, ikikosekana tunainama tu. After kupata ajali, kurudi shuleni, kulikuwa na ile feeling huyu anakaa tofauti, na kulikuwa na backlash, unaambiwa usicheze na sisi, mara we sijui inasemekana ni curse. Ukicheza na watoto wengine unafukuzwa, saa zingine unagongwa. So tuseme nilikuwanga tu mtu kibinafsi, unacheza peke yako, unafanya vitu peke yako.
Hello guys, and welcome back to my story here at the Orion Production, the home of inspiration. And my name is Nyambura Mbogwa. In case you're wondering where Habil Machengo is, whether we are having him today, whether he'll come later, Habil is away for a while, and I will be standing in for him together with Mr. Kamau Joseph. But he'll be coming often to say hi to you guys, maybe have give you some stories wakati mwingine na mwingine, but for now we are standing in for him, and karibuni sana to yet another episode here on my story. So today we are having such an amazing guest. He is a top tier production manager at a media company, and he's a guy with a disability, and he will give us his story from how he started, from how he grew up to where he is now, despite his disability, despite the challenges, despite the family backlashing him. Yeah. And without further ado, bila kuharibu juice, karibu sana mgeni wangu.
Asante.
Haya, karibu sana. Kindly introduce yourself to our guests, wakujue kidogo, just a small background, alafu tuingie kwa story.
Okay, I'm George Odongo, raised in Mathare, Area 1. I grew up in a family of five, and I was raised by a single mother.
Okay, karibu sana George, here at the Orion Production. We are happy to have you today, and we are hoping that tutaenda tu vizuri, utupatie story yako and ikuwe an inspiration out there, just like how we do here at the Home of Inspiration. So now George, nataka uniambie after kuzaliwa sasa ulianza shule wapi? Unielezee primary, high school, advanced education, ulienda wapi? Ndio sasa tuingie kwa mambo ya your career.
Okay, primary nilisoma Driving, iko hapo Allsops. Secondary pia nikaenda huko Mathare, inaitwa Brainhouse. And advanced nilienda Moi University, na hapa town, the Bazaar building. Yeah.
Nice, very nice. And how are you performing kuanzia tu ukiwa mdogo mpaka sasa kwenda university? Which kind of a performer were you?
Naweza sema before nipata ajali nilikuwa top student, top 3. After the accident nilirudi nyuma nikakuwa top 10. So kulikuwa na ile kuna time narudi hosi kufanyia operation, Ukirudi watu wamesoma, you repeat. Yeah, so ilinirudisha nyuma sana.
Na nikurudishe nyuma kidogo, umetuambia that you had an accident. When did it happen? Ukiwa what age and class, ama ulikuwa form?
Nilipata accident nikiwa pre-unit. Yeah, pre-unit. So tulikuwa tunacheza na rafiki yangu and akanidunga na kijiti, nikaanguka chini. So hiyo moment tukarushiwa hosi and the guy na familia yake wakatoroka, wakahama. Na pia nini hospitalini, kupelekwa daktari, process ilikuwa aoshe macho, nirudi sawa. Pia alikuwa amekunywa, instead akatoa macho. So nikakuwa na disability ya physical. So nikapoteza jicho moja. Yeah.
Okay, wow. And before tuingie sana kwa hiyo story ya how your disability developed, you've told us that you come from a family of five. Which child are you? Are you the firstborn ama ka lastborn?
Apparently, I'm the last born of the family.
Ah, very nice, very nice. So wewe kuteseka sana, hujateseka sana, eh? Because you have the privilege ya kukuwa na other siblings wenye wako juu yako, so at least you know life inaendanga aje here and there, here and there. Yeah. So how was it growing up with them? Are you still in touch with them? And how did now life begin after your accident ukiwa pre-unit?
So naweza sema familia yangu walinijenga sana, wamekuwa na mimi. Actually, after kupata ajali, marafiki walitoroka. So the only friend I had was my family, my mom and my siblings. So until now, wenye naweza sema wamenishikilia mkono ni familia na bibi yangu na sahii mtoto wangu, hao tu. Yeah.
Na sasa umetuambia ulipata ajali pre-unit. So now watoto wenye mlikuwa mnacheza na wao, mabeshte wako, so now they've started noticing that there is something wrong with your left eye. To be specific, nini, our dear viewer, George alipata accident kwa his left eye. So definitely those kids were noting that vile macho yao iko na yako, it's a little bit different. So how are you coping with that? Ama wao walikuwa wana behave aje? And how are your teachers at school helping you even cope with those other kids ndio uweze kusoma kama wao wengine? Did you change schools? Ebu tueleze life pale mtaani pia, juu uko na mabeshte wa shule, uko na mabeshte wa mtaani pia, walianza kukutreat aje? What was being put in place ku make sure that hata wewe unaishi life normal kama wao or nothing was happening? Tueleze.
Actually, naweza sema marafiki after kupata ajali, kurudi shuleni, kulikuwa na ile feeling huyu anakaa tofauti, na kulikuwa na backlash, unaambiwa usicheze na sisi, mara we sijui inasemekana ni curse. Ukicheza na watoto wengine unafukuzwa, saa zingine unagongwa. So tuseme nilikuwanga tu mtu kibinafsi, unacheza peke yako, unafanya vitu peke yako. Yeah.
Haya, sasa tutoke pale utotoni, tukuje sasa ukiwa mkubwa kidogo, ukiwa a teenager. Now you've started becoming aware of yourself, umeenda high school, marafiki umeanza kupata wapya. You know, now sasa hawa wakubwa walikuwa wana relate aje na wewe kukuwa uko na disability? Na ile shule yenye ulienda, was it a special school? Yeah, tell us your teenage life stories za hapo ukiwa a teenager. Pia ukiwa hapo teenager ndio unaanzanga kukatia madem. How was it? Kulikuwa kunaenda aje?
Tuseme unfortunately after kupata ajali, baba yangu alitoroka, akachukua beshte ya mathe. So nilikuwa na life ngumu sana. So mathe aling'ang'ana, nikaenda shule ya kawaida, nika interact na watu wa kawaida.
But kulikuwa na hiyo challenge kubwa juu unapata kuna time unadhani uko na rafiki na kumbe si rafiki. Tuseme ni mtu anataka tu akutumie for their own benefit. So unaenda up uko peke yako. Sometimes mtu anaiba kitu but anaonekana kama yeye ni malaika, so wewe ndio unakuwa unaenda up umekuwa blamed. Kuna sometimes nilikuwa naenda hapo unashikwa, unapelekwa ndani, unaambiwa ni wewe ndio umeiba shule. So kulikuwa na discrimination kwa society, pia shuleni, tuseme pia kanisani palikuwa naenda kanisa. Na upande wa relationship, hapo nao niliona siku mrefu sana naweza sema. Juu pia mimi ni binadamu, nilikuwa napata msichana, unafurahia, unajaribu moja mbili, mnaenda along, but at the end of the day unapata ni yule anakuchezea tu, anakutumia ukisha sota, anapotea. So tukaenda hivo, so tuseme nimeteseka, so far nimekuwa kwa around 19, 20 relationships. So hii ya mwisho ndio ilikuwa successful, nikapata, nikaoa, na niko na kijana mmoja.
Wonderful. So kwa hizi relationships zenye ulikuwa umetuambia you have a total of about 20 relationships zenye umejaribu, umekuwa ukicount moja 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 mpaka unajua ni 20. Na unajua unakumbuka hao mademu wote wenye umekatia ama wenye umehave a relationship na wao?
Yeah, nawakumbuka wengine, nawakumbuka wengine huwa tunaongea, wengine tunakutana, tunaenda for a cup of coffee, wengine tunasema tu hi, tunaelewa ni maisha. Yeah.
Aya, na sasa tangu upate hiyo surgery, I mean accident, has there been other prospective nini, zinaitwa aje? Si lenses, nini, surgeries, kama inaletanga complications later, kama hiyo accident huwa inaleta complications later, unajipata unahitaji do ya kwenda hosi, uende hosi operation tena, uoperatiwe macho. Also kumekuwa na chances that your nini can be replaced, your eye can be replaced so far?
Yeah, naweza sema ndio kwa sababu nilienda operation. So kitu ilifanyika, niliandikiwa after a year nafaa niende operation, wafanye wa construct. So kuna wakati nilikuwa nimewekewa lens inakaa kama macho, ku create space, ndio nafasi siku nitapata do niekewe ile, kuna kuanga na ile inaitwanga macho ya mbuzi, so transplant. Kuna wengine wana opt wawekewe ya binadamu. So kuangalia cost na background palikuwa tunatoka, unaambiwa ina cost around half a million, zingine ni a million. So nika opt kuwekewa hiyo nini transplant. But nini financial ilikuwanga ina nini inatulemea. Alafu pia after surgery ya nane, nika develop challenges. Tunapata ile operation ya kwanza ilifanywa vibaya. So ukilia, machozi badala ya kutoka nje inaingia, inarudi ndani. So unapata sometimes unakuwa na nini, headache. On one side, on the left side unakuwa na excess headache. Unapata unaumwa na kichwa hadi una feel dizzy. Yeah.
Na hebu tuelezee situation ya mathe pale home, 'cause umetuambia after mzae ame realize that your accident has become now a permanent disability, yeye alihepa akaishia na akawaacha. Situation ya mathe financially ilikuwaje? Alikuwa anafanya job gani? Siblings wako walimaliza shule kama wewe na wakaendelea? How was the financial situation at home? Na yeah, kwanza tueleze hiyo.
Naweza sema watu wamenisaidia sana ni wanajulikana kama Cheshire Disability Services Kenya.
Pardon?
Cheshire Disability Services Kenya.
Treasure.
Cheshire.
Cheshire. Cheshire.
Yeah.
Hivyo vile na pronounce. Unaweza tuspelia in case kuna mtu mwingine ako pale nje na anaweza saidikia hapo through you. Hata yeye asaidike through hapo.
Chire, Cheshire Disability Services, Cheshire.
Editor wangu utatuandikia hapo chini for the sake of the rest of us wenye tunaweza taka, tunaweza hitaji usaidizi pia wasaidike kama George.
Yeah.
Maybe they have a disability. You'll tell us kama they deal with persons with disabilities ama wanasaidianga kila mtu mwenye ako na kashida hapa kule. We will link them hapo chini, tuwaambie what they deal with kwa our description box. Yeah, for the sake of someone who is out there and anaweza saidika through them. Ehe. So tell us your story with Cheshire.
So madhe alikuwa healthcare, alikuwa anafanya kazi hospitali. So kwa hiyo wakati wa kazini, unfortunately akapata na heart attack. So hiyo condition akakuwa permanent. So ikabidi amewacha kazi, akaretire. Kwa hiyo kuretire akakutana na rafiki yake na anafanya huko Cheshire. So nilikuwa napata bursary since I was nikiwa form 1 until nikaenda college, university. So alikuwa akinisaidia until nikamaliza university, nikamaliza internship. So until to date bado anapiga simu, najua anajua hali uko aje, kuna challenges gani. And sometimes pia kama niko na tuseme surgery, unaulizwa tunaweza chip in wapi. Naweza sema wamenisaidia sababu baba vile alienda alituacha hivyo, hakujua hawa watakula nini. Juu naweza sema after surgery ya kwanza, nakumbuka tulienda, alikuwa anafanya nini, army. So tulienda pale Kahawa Garrison kumuulizia, tukaambiwa huyo ali retire na alienda. So kuonana na mzae tulionana after hiyo period, tukakuja tulionana na mzae after 23 years. After kuwa mkubwa ndio sasa nilionana na mzae tena.
Na madhi alikuwa anafanya kazi gani pale kwa healthcare?
Alikuwa anafanya health worker. Yeah. Kwa sababu kuna wakati walikuwa wanaenda, kuna watu wagonjwa kwa nyumba hawawezi kuja hospitalini, wanaenda kwao kuwasaidia. Kuna wakati kuna mtu mgonjwa kwa nyumba anakusaidia, ukikaribia kuzaa pia anaenda na kusaidia. Yeah.
Okay, so from what I'm getting from you, before the accident, your family was well off kabisa, because if your dad was in the army and your mom was working as a healthcare worker, it means that your family was not badly off. But then umekuja ukapata surgery, and then your mom, due to all those issues na mzai kuishia, anapata heart attack. So from there henceforth, inamaanisha that your sole provider, who was your mom, na amepata heart attack, so she cannot be your provider anymore. Hapo ndio Cheshire walikuchukua na wewe wakakusaidia. What about the rest of your siblings? Mlikuwa mna survive aje pale home?
Naweza sema the rest of my siblings walikuwa wanafanya kazi, na nilipomaliza high school, actually after kumaliza high school nilianza kuuza smokie, alafu nikaanza vibarua ndogo ndogo, so nilikuwa tunasaidiana na siblings wangu. After kumaliza college sasa nikaanza sasa pia mimi kusaidia, unapata mnagawanya majukumu.
Do you know your story can inspire, encourage, and uplift someone who has lost hope in life?
If you wish to share your story with Orion Production, kindly reach us at My Story through our email address theorionproduction@gmail.com or through our WhatsApp number 0728654867 or call us on 0708 286012. Visit us on all our social media platforms on YouTube, The Orion Production, on Instagram, the_Orion_production, on TikTok, the.orion.production. Don't forget to subscribe, follow, like, comment, and share. The Orion Production, home of inspiration.
So now George, umetuambia now your mama amepata heart attack na your dad ameishia, amewaacha after upate nini, disability. So now how are you surviving with the rest of your siblings now that your sole breadwinner amegonjeka, amepata heart attack?
So after dad left, tuna survive tu through hand to mouth. Napata sis anaenda anatafuta, akipata tunakula, nikitoka nitafute tunakula. So mwenye atapata tutakula, ikikosekana tunainama tu.
Na sasa uliniambia ulijoin university, Moi University. Uliingia mwaka gani na ulienda kusomea nini? And how was it now joining campus, kupata fee, story na food, accommodation? Yeah.
So niliingia Moi Campus on 2022 January. Nilikuwa nafanya short course, hospitality. Tulikuwa sponsored na Cheshire and ilikuwanga full sponsorship until I finished. Yeah. So after kumaliza bado walikuwa na offer support until nikaletwa internship at Science Media, nikaweka bidii until nikakuwa employed. Yeah.
Okay, that is very good. Haya, now before we move into the next chapter ya kukua employed, nataka tuongelelee sana sana hiyo story ya your dad kuwaacha. So now ulituambia that your dad alienda akaoa beshte ya your mom. How was it for your mom, especially knowing that someone mwenye alikuwa ame hold so close alienda akaolewa na bwana yake na bwana yake akawachanisha na watoto na hata hajali?
Kitu ilifanyika ilikuwa vile niligonjeka, nikapelekwa hospitalini. My dad alikuwa ananiambia mathe awachane na mimi since nimepata disability, waende wakae ushago. So mathe
Waende wakae ushago bila wewe na the rest of your siblings, wakae wao peke yao, wewe wakuachanishe.
Unajua alikuwa anaona vile nilipata disability ni kama disability yangu ilikuwa like a curse. So hakuwa anataka kuassociate na a person with disability. So alikuwa anaambia my mom waende waishi pamoja, waniwache. It's like kuniseparate from the family. Yeah. So mathe akakataa na akaenda na beshte ya mathe akamuoa. And until that day mathe akapata ugonjwa ya roho. Akakuwa na collapse sometimes, anaanguka akienda soko kwa barabara. Siku ingine akapata heart attack akitoka kazi kwa gari yao ya kazi. Kuanzia hiyo siku so tukakuwa na hiyo misfortune ya kwenda hosi, kupeleka mathe hosi leo, kesho. Ikakuwa like monthly, kila month anaenda hosi. Na mzae nao on their side walisema nini, huwezi associate na mtu ako na disability, as in sijui ni kama hawaelewi. Juu disability ni acquired, si ati mtu anaomba kuwa disabled. Lakini hao vile walichukua ni kama ilikuwa ni curse. Juu hadi nikienda, nikifaulu niende ushago kuwatembelea, huwa kuna ile unatengwa, unaambiwa uende ukae huko, wengine wakikaa huko.
So nashukuru mathe juu yeye alikuwa na mimi since operation ya kwanza hadi ya mwisho mpaka saa hii.
Na sasa sahii mnaishi, mko Nairobi, wakati mzae anawaacha na kugrow yenu yote, primary, high school na kampo. Mzae sahii ako wapi? Vile alioa huyo madhe mwingine alienda kukaa wapi? Na wamepata watoto wengine? You have other siblings now with the other lady?
Yeah, mzee sahii anaishi ushago na huyo bibi mwingine. Ushago Migori. Na wako na watoto wanne. Yeah, wanne. Na kuna bibi mwingine pia, so mzae ni polygamous. So ako na bibi watatu plus mathe ilikuwa wanne. So vile mathe
Wait, umesema ako na bibi wengine watatu apart from your mom. So ni wanne, ni wanne plus your mom. Na hawa wengine wote walikuja after kuoa beshte ya mamako?
Yes, alikuja after kuoa beshte ya mathe. No.
Na mzae hajairudisha mguu, I mean, nini nyuma, like kurudisha, kukam tu kuwatafuta hata like after a while akuja watafute ajue watoto wake wengine wanaendelea aje, madhe anaendelea aje. Like, was there a point in time mwenye alikuja kuwatafuta?
Kitu ilifanyika ni vile ali resign, akakuwa na leave on pension. So vile pension kuisha, akasikia kijana wake amepata kazi, wasichana wake wamepata kazi, so ndo akakuwa anarudi akiexpect pia si tumsaidie.
Ali retire which year?
Nilikuwa pre-unit, actually nilikuwa na join class 1 ndo akaretire. Nakumbuka after operation nikakaa nyumbani siku 2, tukaenda kwa camp kumtafuta, tukaambiwa huyu alisha resign. Yeah.
We, na sasa na wewe vile umegrow hivo, wewe ushaienda kumtafuta ama kutaka kujua like babangu ni nani ama mbona alienda? Because umetuambia aliwaacha mkiwa wadogo, so meaning he has not been featuring in your life or he has not featured in your life per se. Ushaichukua step ya kwenda kumtafuta ama kutry kuongea na yeye or something of the sort?
Nishaimtafuta but anaonyesha hana interest, so nikaamua nikae na mathe, nishughulikie mathe since yeye ndo ameniraise na mzae hana shughuli juu nampigianga simu saa zingine hashiki, saa zingine anakata. Nikitaka niende ushago kumuona ananiambia wakalishe meeting ndo nijulikane kama naenda ama watakataa. So nili accept niko na mathe, yeye ndo mama yangu na baba yangu for hii maisha. Yeah.
Wow, na sasa nataka utuelezee sasa history ya wewe na kwenda ushago. Ukiamua ati ni kutaka kwenda ushago to visit your relatives wa side ya dad, inakuanga ni issue. They don't want you to visit ama they want you to visit on some conditions. Hebu tuelezee vile inakuanga, how they treat you, and maybe, I don't know, they maybe tell you why they do that, ama kuna watu wengine huwa hawakutreat hivyo. Ni nini, what exactly happens?
Kitu inafanyika, hao kwa disability wanaona ni kama ni curse, so hata nikienda ushago wananitenga, unapata chakula imeletwa imewekwa side moja, wengine wako side ingine. Ikifika saa ya kulala unaambiwa uende ulale huko, wengine walale huko. So huwa na avoid kwenda ushago 'cause kuna hiyo discrimination. Alafu unaona ni kama hutakwi huko. So nikaamua nikae Nairobi na niishi maisha huko.
How about relatives wa your mom's side? How do they treat you?
On my mom's side, they're the same too with my father's side. Because the Dad to my mother, when he passed away, he left all his property under my mom, and unfortunately the second wife took everything, and he made my mom had quarrels with the other siblings. So since today we live on our own. Our family till now concludes of our mom and our five siblings. So we say that's our family because the other side of our mom discriminate us. When they want something, it's the time they call our mom, and when we want something from them, they go offline. Yeah.
And how's your mom's condition right now? Kutoka anze kupata heart attacks.
My mom conditions keeps worsening, so he lives on medication. So without medication, he collapses sometimes. Sometimes he has to go to the hospital in order to be given drugs to have strength, because without drugs, something else can happen.
Haya, turuke hapo kwanza. Nataka utuelezee journey yako ya mapenzi. Ulituambia pale one of your biggest supporters ni your wife and together you have a lovely son. So tell us hiyo journey ilianza aje up to sasa now mkakuwa married and now you have a kid together. So that from there now utuelezee now the relationship with now your family, you, your wife and your kid, and now the rest of your family.
Well, I met my wife on 2021 and kulikuwa na ile uoga pia huyu naweza mcourt pia akatae ama akule pesa. So at first alikuwa na uoga juu hajai date mtu disabled. Na kitu nilikuwa nashukuru alisomea Kise, so alikuwa na interaction na disabled people. So alikuwa anajua kutreat mtu disabled na the other people. So vile tulianza kuongea nilikuwa na ile uoga 'cause nakumbuka kuna siku ilifaa tukutane for the first time, but nikakuwa na ile hesitation ya kuenda kukutana naye, najiambia naweza enda nikatae, naweza enda niwachanishwe.
Na mlipatana aje? Hujanijibu swali. Umeniambia mlipatana 2021, mlipatana aje?
Tulipatana tu rafiki yake, juu rafiki yake alikuwa anaongea na yeye, nikamwambia huyu msichana ako na sauti tamu, so nisaidie namba yake niweze kuongea na yeye. Nikapatiwa namba hapo tukaanza kuongea. Yeah. So since hiyo siku tukaongea, ikafika siku akaniambia nataka niongee na yeye in person, so ikabidi tumearrange meeting point, ikakuwa Uhuru Park. So time ya kufika kuenda kutana na yeye, so kulikuwa na hiyo roho inasema usiende, inasema uende, utakataliwa. Juu hizo relationship zingine nilikuwa unatumika. Kwa unafanya kazi, mtu anakuambia nataka hii, unampatia pesa ikiisha, uko on your own. Yeah. So naweza sema nilienda nikakutana na yeye, akanikubali vile niko, nikamwambia kwetu vile kuko, akakubali na akaniambia mimi nimekupenda since hiyo siku tuliongea siku ya kwanza na nimekubali hivyo. So since hiyo siku tukakaa pamoja, nikampeleka kwa mathe na nikaenda kwao na tukabarikiwa na kijana. Yeah.
Na wazazi ama familia ya your wife, how did they take you? Now given that wewe kwenu they wanakutreat kama you are an outcast from them. How did they take you? Umetuambia ulienda kwa kina your wife. Yeah, she introduced you to her family. How did they take you?
Naweza sema nilibahatika kwa sababu familia ya bibi yangu ni wale wanapenda watu. Juu huwa hawa Unaweza kosa chakula na atakupatia. Ni wanatoka kwa Waislamu. So Waislamu huwa wanapenda watu, wa discriminate. So nilienda huko, nikakaribishwa vizuri, wanajua hali yangu, wakaniambia karibu, na tukaongea hadi wa leo tunakaa salama. Huwa napiganga simu, naulizwa kijana wangu naendelea aje, nawapigia simu na maisha inasonga.
Na sasa wewe umempeleka kwa madhe, si ndio? Na lakini hujaenda home home ushago kusema that umeoa? Or have you made any attempts kujaribu tu kuenda kusema umeoa mpate pia baraka za nini wazazi huko home?
Nilijaribu, nikapanga safari, nikakata ticket, nikawaambia napanda gari usiku, kesho yake asubuhi nitakuwa hapo Migori town. Unfortunately wakaniambia wewe huwezi kuja huku, ngoja tukae meeting, tutakwambia kama utakuja ama hutakuja. So I had to cancel the ticket na nikarefundiwa pesa zangu.
Kutoka hiyo time hujai jaribu tena kwenda tu kupata baraka za wazazi now that umepata wife?
Nilijaribu mara ya pili but pia wakakataa. So nikaamua siku watakubali tu wenyewe itakuwa sawa. So for the time being ndangoja tu, maybe kama wata change mind niende, itakuwa sawa. Isipo change itakuwa sawa juu mathe anajua, nilipigia dad simu nikamwambia mi nimeoa na niko na mtoto. Yeah.
Na kwa hizi meetings zenye wanakuambia kila time, kila time ati George, tunataka we hold a meeting every time ukisema unataka kuenda home, wanasema wanataka ati they hold a meeting so that they decide if you're going to visit them or not, because hiyo ni it's something unusual that ukitaka kwenda home lazima watu wenu ati wana hold meeting ndio wajue kama watakubali ukuje ama ukose kukuja. What do they normally discuss? Yeah, what's normally their agenda really ya hizo ma meetings zao?
Tunajua wanadiscussingi vile ntatembea, pahali ntalala, kitu nitakula. Kwa sababu huyo bibi mwingine mwenye babangu alichukua, beshte ya mamangu, kimila hatufai tuonane uso kwa uso. Inakuanga ni kama taboo, kitu inaweza fanyika. So anapanganga njia vile nitakuja, ka hajaniona, niingie kwa nyumba, hadi siku narudi Nairobi, nirudi kaa hatujaonana. Na pia pahali utakula, na pia community pia wasikuone. Yeah.
Hebu tuelezee because I feel like there's a story related between your kimila yenu na story mambo na disability. Hebu tuelezee like kwa undani kidogo and tell us what are the beliefs towards persons with disabilities in your culture per se. Maybe hatuta mention like ni gani to be specific, but hebu tuelezee like beliefs zenyu na regarding persons with disabilities ni gani, ndio tuweze kukuelewa kabisa kabisa, ama point of view of your relatives.
Hao wana believe mtu ako na disability ni kama ni ugonjwa inaweza kuwa transmitted. Kama vile niko disabled, naweza patia brother yangu hiyo ugonjwa. So hao hawaoni kama ni kitu natural, wanaona ni kama kitu inaweza kuwa transmitted. Yeah. So unaweza pata umeenda umekaa na brother yako, anaambiwa toka hiyo side kuja ukae hii side nyingine. Yeah. So kuna hiyo belief ya huyu akikaa na mtoto wangu na atakuwa giza. Yeah.
And given that sasa this is a situation that has taken a physical, I mean a mental turmoil on you, umejaribu ku reach out to for some psychological help, yani mahali tu utaenda kurelivia hii mambo yote, nini, hizi stress zako, because this is Something that is super depressing, knowing that hukubaliki kwenu, both sides, ni wewe tu na siblings wako, however much unajaribu, umejaribu ku reach out, ishaifika mahali even you thought about even committing suicide, sorry to say, but yeah, how have you been coping with the situation so far?
Nikikuwa, I think it was nikiwa form 1, there was a day niligonjeka, nikakuwa mgonjwa, tukapigia mzae, akakataza madhe, akamwambia alikataa kuniacha aende ishi pamoja, so haezi cater for my medical bills. So mimi nikatafuta dawa nijitoe utanzi. Unfortunately kuamka nikajipata bado niko hai hiyo siku.
So ushaijaribu nini, a suicide attempt?
Nishaijaribu but ikafail. Yeah, hiyo siku nilikuwa uko na maumivu na unafaa uende operation, pesa haitoshi, marafiki wamechanga, kazi ya kina madhe wamechanga, imebaki pesa kidogo. So unaambia mzae atoe kidogo, akasema hana. So nikaangalia, nikaona madhe pia ako na huzuni, nikaona tu badala ya kumuongezea stress, acha mi niende tu. Yeah. So hiyo siku nikakoroga sumu, nikakunywa, but asubuhi nikajipata nimeamka na sina shida yoyote, hakuna signs of anything. Yeah.
Haujaenda bado.
Sijaenda bado.
Uliniambia ulikuwa unasomea high school wapi?
Inaitwa Brain House Academy. Yeah, iko Mathare, Mathare North, Area 1, yeah.
Na ilikuwa nini, boarding school ama ni day school?
Ilikuwa boarding na day school mixed, yeah.
So wewe ulikuwa una board ama unaenda home kila siku?
Mimi nilikuwanga na day scholar, but kuna group nilikuwa ile unapata inaitwanga peer pressure. Na pia kuna ile group unaona, yes, kuna vijana wameraiziwa na single mothers, kuna hao wengine wameraiziwa na wazazi wote. So unapata kuna time mwingine anaambiana huyu hana baba, vitu kaa hizo. So tukaingia kwa kikundi, tulikuwa vijana watano. Tukiwa high school, na tulikuwa watukutu sana. So tukaingia kwa vitu zingine.
Tuelezee hizo vitu zingine mlikuwa mnafanya nini?
Tulikuwa tumeingia kwa illegal stuffs. Yeah.
Drugs.
Tulikuwa tumeingia kwa drugs, robbery, na pia saa zingine tulikuwa tunaenda kutengeneza pesa pia.
Drugs, mlikuwa mnatumia drugs kama gani? Na mlikuwa mnatoa wapi?
So, drugs tulikuwa tunatumia hizi bangi na zilikuwa zinauzwa hapo nyuma ya shule.
Na kuiba, mlikuwa mnaenda kuiba wapi?
Tulikuwa tunaiba hiyo estate tulikuwa tunaishi na the neighboring estates. So kuna siku tulikuwa na bahati mbaya, tukapatikana. Kulikuwa na jirani yetu alikuwanga CID, kitengo inaitwa CCSO. So kuna siku bahati mbaya, wenzangu walienda kuiba kwake. Na mimi obvious, hiyo siku bado sikuwa na miwani. So kuna ile mark, unajua tu ni huyu. So hao walitoroka hawakujulikana, but mimi nilijulikana. So alikuja akaambia madhe, "Shika hii pesa, ambia kijana wako aende nyumbani, tusikutane." Unfortunately, hao wengine walipatikana, wakaangushwa. Yeah. So mi nilipelekwa kwa nini ushago, side ya madhe, nikakaa kidogo, nikarudi Nairobi. Kurudi Nairobi, nikaingizwa boarding.
Shule ingine sasa? Ama
the same same school.
Na sasa mlikuwa, hebu nielezee nini design yenu ya kuiba ilikuwa gani? Labda mlikuwa tu mnaenda mnashtua watu huko kwa mtaa, mnachukua mavibeti ama Mlikuwa mnaiba aje ama manini?
After kuanza kutumia madawa, so Tulikuwanga form 1, form 2, form 3, form 4, tulikuwa na kila class tulikuwa na group ya two people.
Na sasa hiyo mko form?
So after kutumia madawa, kuna bangi inafanya mtu uone kama umefika. So tukaform group, hakuna mtu mwenye alikuwa anaweza tuguza, hata walimu. Kwa unasikia tu ameingia na anatetemeka. So tulikuwa funded, tulikuwa unapata masilaha ziko. Saa zingine mnaenda mnafanya armed robbery.
Nani alikuwa anawafund?
Kulikuwa na beshte yangu anaitwa Jojo. So class yetu tulikuwa tunajulikana ka Double J. So si, yeye alikuwa analeta masilaha, si tunaenda tunatekeleza wizi.
Silaha kama gani?
Kwa analeta nini, pistol, kulikuwa na revolver, visu. So hiyo wakati unapata, unaona, unaenda pale, juu ilianza siku moja, unaenda staff room, unaona mtu ameweka simu hapo, unapita nayo. Juu bangi ukishaanza kutumia ni ngumu kuiacha, si rahisi.
So umekuwa dingo at some point in your life juu ya stress ya kupata nini, acquired disability.
Nilikuwa disability, so hiyo time pia mzae ameenda, madhe ni mgonjwa, unaona mna live hand to mouth. Huku unaambiwa pesa, unaweza pata pesa haraka mingi, itakusaidia. So nikaingia, nikafanya fanya, nikapata pesa, but hiyo pesa hiyo haisaidii. The moment umeshika pesa ya mtu, inaisha hivyo. Hutasaidika.
Na time ulienda boarding, uliendelea after kupelekwa ushago, then ukarudishwa ukaingia boarding, mliendelea na nini? Kuendelea kuibia wasee na madrugs?
Hiyo, before nipelekwe ushago, huko kwetu kulikuwanga na raid. Kulikuwa na wizi walikuwa wanatafutwa, kuna bunduki ya GSU ilikuwa imeibwa. So walifanya raid, vijana wakashikwa, wakauliwa, unaona vijana wanauliwa. Group yenyu pia mko hapo, kuna beshte zangu pia walishikwa. So kitu pia iliingia kwa akili. Nikajiuliza sasa mimi ndio, tulikuwa vijana wawili kwa familia, nikasema sasa nikienda, brother yangu ndo atabaki peke yake na mathe pia anaumia. So nikakubali, nikaenda ushago. Kurudi, nikaamua nikasoma. Na nikamaliza. Nikaachana na hiyo maneno ya wizi. But urafiki ilibaki. But wizi ndio niliacha kabisa.
Sasa tuelezee, umetuambia that ulikuwa sponsored, ukafanya short course pale nini, Moi University, and then Signs Media wakakuchukua, wakakupatia job. So have you worked in another place apart from Signs Media? And if not, how is your experience with Signs Media, given that they work mainly with persons with disabilities?
Nishaifanya vibarua, self-employed, nikafanya kazi kampuni ya interior design inaitwa Elegant Concepts. After that, so nikajoin university. So ikakuwa challenge kuwork na kusoma. Juu classes zilikuwa asubuhi, hii kazi ingine pia ilikuwa asubuhi. So ikabidi ni drop kazi, nifanye shule. So after kumaliza course yangu, nikakuja internship. Ukimaliza shule unafaa ukuje internship for 3 months. So ndio nikakuja, nikaplaceiwa Signs Media. Nikafanya 3 months na nikaambiwa, "Umefanya kazi mzuri, tunataka kukuretain." So far nimefanya Signs for long. Na nashukuru walinipatia hiyo chance. 'Cause na believe nikiwa Signs, kuna ile sense of belonging, una feel hapa kuna wenzangu, naweza cheka bila kuambiwa, "Oh, ati wewe toka hapa." Yaani unaweza fanya kitu yoyote unataka.
Usifeel discriminated. Yeah.
Na I'm sorry, hiyo swali imeruka akili yangu. Oh, I wanted to ask you, now that umetoka internship, you've been employed, and I know that you're a senior at Science Media Kenya Limited. Tupatie kajourney kidogo tu kenye kalikupeleka now that umefika hadi wewe now you're managing other
If you're a person with disability, hufai kujiachilia juu kama mimi mwenyewe nilikuwa nimejiachilia, but unakaa chini unajifikiria, unaona, unajiuliza what next. Ukijiachilia wewe mwenyewe utaumia, akili itaruka, uanze kuitwa a mad person. So you have to move on. Umepoteza either part of your body, unafaa utumie ingine. Hata kwa Biblia wamesema ukipigwa slap on the right, you turn the left side. So unafaa ujipush na you work hard. Na usikubali ufungiwe kwa nyumba ati jirani atasema, oh, unafaa ujitokeze nje. Ujisukume ndio hata mtu aone bidii. Ningekuwa nimefungiwa kwa nyumba, mtu hangejua huyu ana exist, ama huyu ako na hizi skills, ako na hizi potential. Mi nimefanya technical, nimefanya IT, and hiyo talent niligundua nilikuwa nayo since class 5. So nilikuwa unapata unafungua TV, unatengeneza, unafungua simu, unatengeneza, unarudisha vile iko, unafix vitu hapa kule. So kuenda shule sasa kuzifanya, so ilikuwanga ni kama ni kupass tu, juu ni vitu ulifanya since ukuwe mtoto. So ukiletewa exam unararua tu unapata so. Ni vitu ulianza kupractice kitambo. So unafaa ujiangalie, utafute ni nini ile unaweza perfect, ni talent gani, ni skills gani. You never know, hiyo ndio inaweza kuletea unga kwa meza. So mtu asijidharau. You can be someone in future.
Very well said. I'm not adding anything onto that. I want you to say a word of thanks to your mom for being your hero. Hata kama aliambiwa aachane na wewe, aachane na wewe ende akaishi life fiti without you, she did not. She took care of you, and she's the reason why you are standing where you are today. Yeah. And also say hi to your wife and the little baby. Yeah. Wajue umefika huku kwa My Story.
Na kitu naweza ambia mathe, namshukuru tu since nipate ajali akakuwa na mimi, nyumba ikafungwa, nikitoka operation, nakumbuka hiyo siku tukafungiwa nyumba, tuko na arrears, mzae hapatikani, amechange namba ya simu, chief akakuja akatusaidia, na pia nashukuru bibi yangu kwa kunikubali vile niko na kunipea mtoto kijana mmoja, na niko na furaha pahali niko. Na pia nataka kuambia baba yangu, kuwa disabled haimaanishi ati ni laana ama kitu ingine. Ni maisha tu, huwezi jua, kesho unaweza amka, upatane na gari ipite na wewe ukose mguu. Unaweza amka ukuwe tu blind. So usiwahi dharau mtu. Ukubali mtu vile ako. Yeah.
Sawa sawa. That has been one amazing story from an assistant head of production at Science Media, George Odongo. It has been one inspiring story, and that is what we do here at My Story. So thank you so much, George. And also thank you, Mama George, for taking care of him, because ni wewe umemfanya akakuwa hivi, anaheshimika na watu wengine despite. Yeah, so Thank you so much, George, for kukubali kushare story yako na sisi. We are so happy and we are hoping that all of us, all of you who are watching us out there, you'll learn a lesson from this, that disability is not inability and being disabled does not mean that you're any different from a normal person. They are normal people. They can accomplish things. They can do things even way better. Na I think take out ni usiwahi dharau mtu. Take out ya hii lesson ya George, usiwahi dharau mtu. What me I've taken home, usiwahi dharau mtu because tomorrow is just like a click away hivi na uone life yake imebadilika, it's way better than you thought it will have been. Na wewe yako sasa ndo it's even worse, you're even starting to kutegemea huyu mtu mwenye ulikuwa unadharau. So George, asanti sana. Say hi to your wife and mom for us. Daddy ya George, I hope kwenye uko umesikia. I think George, you still love your dad. Ulimforgive, by the way?
Before baba ya mathe akufe, alituambia tunafaa tu forget and move on. So nilimsamea na nika move on na maisha. Juu hata nikihold on, hakuna kitu itanisaidia, sitarudi, macho yangu itarudi vile nilikuwa. Nili accept. Yeah, na nikaendelea na maisha yangu.
Okay, so George has forgiven you and he's ready for you to come together as a family and muendelee na life vizuri vile mlikuwa kitambo before his disability. And until the next episode, until next time, my name is Nyambura Mbugua. See you on our next episode here on My Story. Bye bye.